Kuweza kusalia katika ligi kuu. Hapa ni John Kamau Irungu na sasa ni dhidi ya Limbukeni.
Wanafungwa hapa tena, wanafungwa vijana wa Mathare United, wanafungwa vijana wa Mathare United hapa. Makosa yalifanyika, alikuja vizuri sana jezi nambari 27 mgongoni Kevin Wangaya. Tumemzungumzia sana Kevin Wangaya, kaandaliwa pasi hapa akatitigwa goalkeeper Ouru Kevin, asijue afanyeje, akapatikana peke yake. Wangaya anacheka hapa na nyavu za Mathare United. Goli la kwanza linapatikana dakika ya 19. Gonga safi moja, nipe nikupe, wanakataa tena vijana hawa wa Nairobi United, weka mbele kabisa kule, hatari kwenye lango. Je, itakuwa ni dude lingine hapa? Piga tobo jingine, anafunga, anafunga bao safi sana hapa, anafunga bao lake la pili katika dakika ya 32. Anakuja anapachika dude nzuri sana Kevin Wangaya anawaamsha mashabiki. Kunradhi, huyu ni Duncan Odhiambo, sio?
Duncan Odhiambo nimemtaja hapo awali walipowajibika pakubwa, na siku zote wanageuza moyo wa mwalimu kwa uwanja wa majaribio. Mwalimu John Kamau Irungu, muunganiko wao Duncan Odhiambo Omala na Wangaya siku zote.
Pembeni kabisa anaandaa pasi nzuri huku golikipa anapangwa ni ule mpira. Bana Jairo, bado Mathare United anajaribu kufanya mavamizi huku, inapigwa kwenye kijisanduku, kichwa kizuri kinapigwa, anauondoa pote ya kote tena. Lennox anakulwa kiatu na kwenda chini, reference anasema twende kazi, hatari kwenye lango kule, wanafunga dude, wanafunga Mathare United hapa, mpenzi msikilizaji. Referee Makwata John anakosoa makosa yake hapa. Makwata John kwa uweledi alionao anaangalia goalkeeper Bana Jairo ameke